بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Chukua mfano tu, neema ya ulimi. Huu ulimi ni wangapi Allah amewanyima ulimi? Na haina maana ya kwamba umekatwa haupo ndani ya mdomo, la. Ulimi ule upo ndani ya mdomo kama ulivyokuwa wa kwako, lakini Allah amemnyima matamshi, hawezi kuongea, hawezi kutamka. Lakini Allah amekupa neema ya ulimi, unaongea unalotaka. Ulikaa ukafikiria wewe hii ni neema kutoka kwa Allah jalla fi ula? Ulikaa ukafikiria hilo hata siku moja? Na ulijua ni jinsi gani anavyoumia yule ambaye hawezi kuzungumza, mpaka ushindwe kurudisha shukurani kwa Allah jalla fi ula? Lakini leo neema hii ya ulimi, angalia tunavyoiasia Allah subhanahu wa ta'ala. Ulimi matusi yako ndani, ulimi umbea uko ndani, ulimi usengenyaji uko ndani, ulimi uongo uko ndani, ulimi. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam alizungumza maneno mazito sana wakati mmoja, akasema yule ambaye ataamua kunilindia na kunichungia na kunihifadhia kiungo cha ulimi pamoja na tupu yake, adhamanu lahu aljanna, na mdhamini huyo ni peponi, gate pass ipo ya kwenda peponi. Lakini leo watu wamesahau uchi aliyokuwa nao ni neema. Ni wangapi leo wanazaliwa hawana sehemu za siri, wanahangaika, wanatafutiwa madaktari maspecialisti wa hapa na pale, ili mradi mtu aende choo kwa njia salama. Ni wangapi leo? Lakini leo wewe mzee, ukishakula ukishiba, kidume unakwenda kujikunja chooni, unaachia mizigo. Kuna mwenzako anashindwa kwenda kwa njia salama, anatumia mpira sasa hospitali. Kuna mwenzako sasa hivi anashindwa kupitia njia sahihi ya kulia chakula, anatumia mipira. Kuna mwenzako leo anashindwa kupumua hewa safi ya Allah, anatumia vifaa vya hospitalini. Ushawahi kuishukuru hiyo neema hata siku moja? Wapenzi katika imani, thumma latusalunna yaumaidhin anin naim, kisha mtakwenda kuulizwa siku ya Kiyama kupitia neema ambazo Allah jalla fi ula ametupa. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.